Chanda chema huvishwa pete. Hii ilidhihirika katika kata ya Mulanjo, kaunti ya Tana River, wakati ambapo naibu chifu Mumina Harun alipopandishwa cheo kutokana na kampeni zake dhidi ya ukeketaji ambayo alikuwa akifanya katika kata yake ndogo ambako alikuwa akihudumu kama naibu chifu kwa kipindi cha mwaka mmoja sasa. Eunice Omolo ana maelezo zaidi.
Hii nitaweka ceremonial.
Kutokana na jitihada na fora alizotia, magwanda yake ya kazi yalipambwa na nyota na tepe za kuashiria kupandishwa ngazi ya madaraka. Mumina Harun ambaye alikuwa naibu wa chifu sasa ametwikwa majukumu ya chifu wa kata la Mulanjo. Alipohudumu kama naibu chifu, Mumina alikabiliana na ukeketaji wa wasichana katika kata yake ndogo, juhudi ambazo zimepelekea kufanywa chifu, hivyo kuwa mwanamke wa kwanza katika wadhifa huo katika kaunti ndogo ya Tana Kaskazini.
Sisi kama wamama, kitu wa kwanza tumeshukuru, na ile shukrani tumetoa, ile kitu ilikuwa tunagangania wamama tunataka wasichana wasome, ni mambo kama hiyo hayo. Leo mama amepata kazi ya chief.
Value addition ni nini? Haiko kwa Quran, haiko kwa Biblia, kuna mahali iliandikwa. Basi tuachane na hayo maneno, tuangalie mbele.
Katika hotuba yake, Mumina ameahidi kuendeleza kampeni zake dhidi ya uovu huo.
Nilipopata hii kazi ya uchifu bado ninapinga ukeketaji wa watoto wasichana and also support girl child, masomo ya girl child ya wale wasichana wadogo ndio nina support, na nahakikisha ya kwamba watoto wasichana wamepelekwa shule na kwa jumla watoto wamesoma kwa eneo yangu ama eneo yoyote ile ambao ninaitawala, na ninataka wazee waniunge mkono.
Kwa mujibu wa naibu kamishna wa kaunti ya Tana River, Philip Soi, amewataka wakaazi kuungana ili kukabili mila zinazowakandamiza wasichana na akina mama.
Shida yako ni nini mama? Kama wanaume hawajalalamika, wewe inakuhusu nini? Inakuhusu nini? Ama wanaume mnalalamika? Sasa kuna mama wanaenda kuchokora watoto ukitafuta nini huko ndani? Wao wenyewe wamama wenyewe hawajawahi somea chochote kuhusu mwili ya binadamu.
Ukeketaji wa wasichana ni mojawapo ya tamaduni zinazochangia wasichana kuacha shule katika jamii za wahamiaji nchini Kenya. Eunice Omolo, NTV.